Nadhani it's in order before I greet you, nimeita ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa awasalimie pia, mkinikubali.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Bwana asifiwe. Asanteni sana kunipa nafasi hii na viongozi wa kanisa hili na Wakristo wa AIC Kasina. Hamjambo. Mimi natoka kule Kitale na kule ndio Baba Askofu Silas Yego wa AIC anatoka, na nikitoka Kitale nimeleta salamu zake na salamu za watu wa Ingombe. Pokea. Tuko hapa kusherehekea dada wetu Deborah ambaye atakuwa na launch album yake, and we are here as witnesses to God's talent through the daughter of the soil. We look forward to that and we are very, very happy to be here with you. Na tunataka pia kuwashukuru sana Wakristo na Wakenya wenzetu ambao wako katika taifa letu kuendelea kuombea taifa letu. Leo nataka niwaombe kwa njia ya kipekee muombee wenzetu walio katika kaunti ya Mandera. Wiki hii mmesikia kumekuwa na uvamizi na wanajeshi wa jeshi la nchi jirani la Jubaland kutoka kule Somalia. Mimi nimetoka kule Western. Tumekuwa na ndugu yetu anaitwa Murkomen, waziri anayesimamia mambo ya usalama wa ndani ya nchi yetu. Kakamega, Murkomen amesema yale mambo Kalonzo, Wamalwa, Matiang'i, Riggy G wanaongea sio ukweli, lakini Mandera, gavana wa Mandera ameongea mambo haya, seneta wa Mandera Ali Roba ameongea mambo haya. Tukiwa kaunti ya Machakos, gavana wa nguvu kabisa Wavinya Ndeti, si Wavinya Ndeti ndio president wa kaunti hii? Si ni gavana wa nguvu? Yeye akisema kuna shida katika kaunti ya Machakos, seneta wa kaunti hii akisema kuna shida na kuna wanajeshi wametoka Sudan ama Uganda wako hapa wanasumbua watu wa Mlolongo.